Katika channel yangu Rukia Tsuma, leo nikiwa nazungumzia mambo matano ambayo hutakiwi kumwambia kila mtu. Japo najua kuna wale ambao hawawezi zuia siri zao za ndani, lakini jaribu sana kuona kwamba tu husemi ama humwambii kila mtu haya mambo matano nitakayokukwambia. Jambo la kwanza, malengo yako maishani. Wajua sio wote utakaowaambia malengo yako watachukulia yale malengo yako kwa uzuri. Kuna wale watakuitikia, lakini kumbe rohoni, ndani ya moyo wao wanaona huyu bwana akitimiza haya malengo yake, basi huenda kanishinda, huenda mimi nikawa nyuma yake na kadhalika. Kwa hivyo sio wote huwa wanasikia raha unapowaambia malengo yako. Jambo la pili ambalo hufai kumwambia mtu ni hili swala la umepanga nini maishani. Miaka 5 ijayo, basi Mwenyezi Mungu akinijalia nataka niwe nimefika pahali fulani. Kwa hivyo usiwe ni mtu wa kusema sema kwamba mimi nimemaliza hili basi hivi sasa lilobaki nataka kufanya hivi. Usitangaze mambo yako ya baadaye. Jambo la tatu ambalo hufai kumwambia mtu ni shida zako. Japo hapo hapo pia unaposema shida zako, kuna wale watakusaidia, lakini kuna wale wanapo ama unapowaambia zile shida zako, basi wao hufurahia badala ya kukusaidia. Kwa hiyo jaribu sana kuona kwamba je, huyo unayemwambia ni mtu wa aina gani? Je, atakusaidia kutatua shida ulionayo? Atakupa mawazo? Atakupa mbinu namna ya kuweza kutatua shida ulizo nazo? Ama ni wale ambao watafurahia na kukucheka? Jambo la nne ni kipato chako. Sio wote wanafurahia wewe kipato chako. Kuna wale watafurahia na watakuchukulia ama watalichukulia tu jambo la kawaida. Lakini kuna wale watasema, oh, kumbe unapata hizi ndio maana unaringa. Kumbe wewe kipato chako ni hiki ndio maana unafanya hivi na hivi. Kuna wale sasa watajua kwamba yeye unapata kipato fulani, basi wao watakuwa hata kama hawana shida ya kuwa yani wasaidiwe, basi watakuwa sasa wanaanza yani wao wakutegemee wewe, kwa sababu wanajua wazi kwamba wewe hata kiwango fulani cha pesa ama kipato chako ni kikubwa ambacho wanaona wewe mwenyewe unaweza kukitumia na vile vile pia wao wakakitumia.
Wewe.
Kwa hivyo jaribu sana kipato chako kiwe ni siri yako wewe mwenyewe. Tano na mwisho, maisha yako aidha ni ya mahusiano ama ni ya ndoa. Mahusiano namaanisha kwa wale ambao bado wanachumbiana. Maisha yako ya ndoa pia yanatakana yawe ni siri yako, na kama utasema basi jaribu sana kuwaambia ama kumwambia mtu ambaye unajua wazi kwamba huyu hata nikimweleza maisha yangu vile yalivyo, basi ni mtu ambaye hatoweza kusambaza mambo yangu.
Maisha.
Lakini ikiwezekana basi wacha iwe siri yako.